Habari mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri wa kuzungumza kuhusiana na michezo. Leo tutakuwa na mgeni wetu anaitwa Majaliwa Mzungu, na hiyo Mzungu sio AKA, ni jina hasa Mzungu, na si vibaya nikikuita Dokta. Yes, Dokta Majaliwa Mzungu. Huyu ni daktari kwa maana ya professionalism, lakini huyu bwana pia ni mtu wa michezo. Tumebahatika kumkaribisha hapa kwa sababu moja tu. Ni kati ya wale watu ambao wamewahi kufanya kazi kwenye uwanja wa ANFIELD, uwanja wa Goodison Park nchini England, kwa wale ambao mnafuatilia soka. Akiwa huko amepata bahati ya kufanya kazi kwenye viwanja hivyo. Amefanya kazi gani? Tutakuambia baada ya muda, lakini tunataka tujifunze, na kwa Watanzania ambao wanafuatilia mpira watajua wenzetu tofauti yao na sisi ni nini wanapokuwa uwanjani, wale wanachokifanya ni nini. Hawa watu maarufu sana kama stewards, nafikiri nimetamka vizuri. Kwa hapa unaweza kusema walinzi wa uwanjani. Kuna wakati fulani mimi niliwahi kusafiri hadi Camp Nou Barcelona, nikajaribu kuelezea namna nilivyoona tofauti kati ya walinzi wa hapa nyumbani na walinzi wa kule, nikijaribu kueleza namna walinzi wanavyokuwa wakarimu, hata ukali wao ni vipi, wanakuwa wana mwisho wao wa kufanya kazi zao hapa hadi hapa, na baada ya hapa wanamkabidhi nani. Lakini sasa leo tumepata bahati ya kuwa na mtu Dr. Majaliwa ambaye yeye anaifanya hiyo kazi, maana yake anaijua miiko, na kwa wale ambao wamekuwa wakienda uwanjani au wanafanya kazi hiyo itakuwa ni bahati nzuri kwao zaidi kujifunza. Karibu sana Dr. Majaliwa.
Shukran sana.
Labda hebu unaweza ukatuelezea hasa vigezo vipi unatakiwa kukidhi ili upate nafasi ya wewe kufanya hiyo kazi ya stewards, wale walinzi ambao uwanjani. Kwa Watanzania ambao wanashuhudia Premier League na ligi nyingine, unaona wamevaa vikoti vya rangi ya njano.
Okay. Nikiongelea kwa nchi ya Uingereza ambapo ndo nina experience napo kwa kufanya kazi ya steward. Vigezo kwanza, kuna vigezo vya kimigration, uwe umekamilika katika document ambazo unaweza ukafanya kazi pale. Wanaviangalia sana hivyo, lakini pia uta apply through online ambapo watakuita, then wakishakuita ukiwa na hivyo vigezo watakutrain wenyewe, manake si lazima kuwa unaifahamu ile kazi, bali watakutrain wenyewe jinsi ya kufanya. Na ina sekta tofauti tofauti, kwa hiyo mwisho wa siku utachagua ipi ambayo unaitaka. Kwa hiyo kigezo naweza nikasema uwe na uelewa, ujue tu kusoma, kuandika, kuongea pia Kiingereza ili uweze kuapply, na hivyo vigezo vingine vya kimigration uwe navyo umekamilika. Otherwise huwezi ukapata kama hautokuwa na hivyo vigezo.
Unaposema vigezo vya kimigration, kwa maana yani unaishi halali nchini Uingereza,
Ya manake uwe na kibali kinachokuruhusu wewe uweze kufanya kazi Uingereza, sio umeenda kutembea tu.
kwani pale ndani hakuna watu ambao ni raia wa Uingereza wanafanya ile kazi?
Wapo wanaofanya ile kazi. Kwa wale raia wenyewe ni moja kwa moja, wenyewe si ni raia, wanaweza wakawa na vigezo vya kufanya, ni kwamba ajue tu kusoma, kuandika na kuongea na vitu vingine wanakufundisha wenyewe. Yani kuna training maalum, ukisha apply watakuangalia through interview kwamba je, huyu mtu tunaenda kumweka hapa atafaa katika ile induction yao wenyewe. Kuna jinsi wanafanya, wakishakupa training, kuna assessment wanakufanyia, wanakuwa wanakuangalia kwamba je, huyu mtu anafaa, huo unaongea, teamwork ile wanakuwa wanaiassess katika kipindi hicho cha induction.
Na mafunzo yanakuwa ni ya muda gani?
Mafunzo ni siku moja tu ambayo mtapewa kama mtakuwa mmefanikiwa kuingia, mtaenda kwenye interview kwanza, watawa interview kwa kuwapa baadhi ya maswali, lakini pia na kuangalia hizo dokumenti zako, and then watakwambia ikiwa utapita tutakupigia simu na kukwambia lini uje kwa ajili ya hiyo training. So kama utakuwa umefanikiwa kupita kwa hivyo vigezo, then wanakutumia email na simu lini na location ipi uje kwa ajili ya kufanya hiyo training.
Labda wewe katika kazi yako sasa pale umefanya kwenye section ipi? Maana kunaona kuna wale wanakaribisha watu, wakati mwingine wengine wanakuwa katikati ya jukwaa kule kutenganisha labda upande huu na upande huu ya, lakini wengine naona wanakuwa chini pale wakati unashuka. Unajua viwanja vya wenzetu ni Ukimaliza tu unaingia kwenye pitch pale pale, anakuwa pale kwenye kile kigeti, anakuwepo steward mmoja pale, na wengine kazi yao kuangalia watu tu, mpira hawauangalii. Sasa wewe ulikuwa kwenye sehemu gani na inaitwaje?
Okay, sasa mimi sehemu ambayo nilikuwepo, kwanza mna apply kama steward wa kuangalia wale crowd, ambao mimi sekta ambayo niliokuwepo ni ya kuangalia electronic tickets ndani ya geti, ambapo kule tiketi za wenzetu ni electronic, wanakwenda wana scan.
Una punch.
Yes, akiscan maana yake mimi itanionyesha taa la kijani kwamba hii tiketi iko valid na zile turnstile gates zitafunguka, atapita. Ni hivyo tuna observe after there, wakishaisha baada ya dakika 10 mpira kuanza, then mimi natoka kwenye ile eneo naenda kutafuta jukwaa na kwa nimekaa kule naangalia pia na mechi. Lakini kuna wengine ndio wako kwenye hiyo dividing line kwamba unakaa baina ya washabiki wa away na home fans ili wasiweze kumingo na kufanya madhara, ila hawana mamlaka ya kuwapiga au kuwazuia, bali ni kuwaonyeshea kwa mapolisi. Na wengine ndio kama unavyoona wako pale chini, kila mmoja kuna jinsi anakavyo apply zile kazi, zipo kwenye ile nini forum yao ambao wana apply zimegawanyika. Kwa hiyo unaoipenda ndio unao select. Kwa hiyo mimi nikaona ile ya kuangalia tiketi ndio ilikuwa inanifaa zaidi.
Kwa nini labda uliogopa kuchagua hii ya huku chini, labda utakosa nafasi ya kuangalia mpira?
Kingine kinaweza ikawa ni hicho kwamba na mimi nataka niangalie mpira japokuwa niko kazini, ila at least nipate na mimi wasaa wa kuweza kuangalia mpira. So hiyo ya tiketi unaiona nikimaliza tu kuangalia kwamba okay, kama ina shida tiketi maana yake itaonyesha taa jekundu, then nitamwambia aende tu hapo ofisini, kuna steward mwingine wanakuwa wako nje ambao wenyewe kazi yao either ni kusearch pia na kuwaelekeza kama tiketi kweli haijakaa vizuri, atamuuliza then ataenda kumuonyesha ofisi ambao wataweza kwenda kuirekebisha na aweze kuja kuingia tena. Kwa hiyo ile mimi nafikiri ilinipa fursa pia ya kuangalia mpira.
Na labda utuambie viwanja vipi na vipi umefanikiwa kufanya hii kazi?
Ni pale pale mji wa Liverpool ambao ni viwanja viwili vikubwa, Goodison Park ikimaanisha uwanja wa Everton na ANFIELD ambao ni uwanja wa Liverpool ambao kwa sasa naona ndio washindi. Ndio.
Mabingwa wenyewe. Na labda kwanza tuanzie hapo hapo. Tofauti ni nini unapokuwa unafanya kazi kwenye viwanja hivi viwili vya hawa mahasimu wa Merseyside?
Tofauti zipo kwa sababu ikimaanisha kuanzia mazingira ya viwanja vyao viwili kuna utofauti tu mkubwa, lakini mazingira ya payment pia na yenyewe kuna utofauti wao mkubwa, na jinsi ya kuwa baadhi ya benefit kuna utofauti pia. Niki compare kati ya Liverpool na Everton, kwenye payment Everton wanalipa vizuri. Kwa upande wa steward kidogo rate yao ipo juu ukilinganisha na Liverpool. Lakini pia Everton wameenda mbali zaidi kwa sababu steward unatakiwa uwe very smart. Shati jeupe, suruali nyeusi na viatu vyeusi, then baadaye ndio utaenda ku pick up ile na nili koti lao. Tai pia, lakini tai wanatoa wenyewe.
Wow, Everton.
Everton wanatoa wenyewe, ina nembo yao. Hata Liverpool wanatoa tai zao ambazo zote ninazo, ila ukiangalia quality ya tai ya Liverpool na Everton, ya Everton bado still ni good.
Ni zaidi.
Yes.
Nitarajia kusikia Liverpool wanayo nzuri zaidi kutokana tu unaona miamba na wana fedha nyingi.
Ni kweli, lakini kwa tai hata nikakuletea leo hii nikakuonyesha, hebu niambie tai ipi ambayo ungependa kuivaa kwenye harusi, basi ungechukua ya Everton. Ya ile na appreciate ni nzuri na the way ilivyotengenezwa, hilo lingine. Lakini pia zile nguo ambazo natakiwa nivae suruali nyeusi na shati jeupe, kwa hii Liverpool wanakuambia unatakiwa uje na hivyo, hawataki kujua utavipata wapi. Lakini kwa Everton wanakuambia kanunue and then tuletee vocha isizidi ya paundi 50, ambayo tukichukulia kwa change ya 3,000 labda ni kama 100,000 hivi na nusu. Kwa hiyo tuletee, tunakulipa hela yako. Kanunue hivyo vitu, tuletee receipt, tunakulipa hela yako. Lakini Liverpool hawafanyi hivyo.
Yaani unajihudumia wewe mwenyewe.
Mwenyewe ya hivyo hizo nani utajihudumia mwenyewe, ila Everton wanafanya hivyo.
Na labda kwenye tofauti sasa ya malipo. Umesema angalau kidogo Everton.
Rate ipo juu. Of course haizidiani sana, lakini unaiona hii at least, kwa mfano unaweza ukalipwa labda let's say Everton paundi 9 kwa lisaa.
Lakini Liverpool watakupa ya 9 point something kwa lisaa.
Na kawaida pale mnafanya kwa masaa mangapi?
Kawaida tunakwenda kabla ya mechi kuanza masaa kama 2, na tutakaa pale mpaka lisali 1.5 hadi 2 tena baada ya mechi kuisha.
Kwa kawaida tuseme ni kama masaa 4 5.
Hadi 6 au 7 yanaweza kufika. Kuna ambao unaweza ukaenda earlier than that kama unaweza, kwa sababu ile kazi ni kama casual fulani hivi, sio lazima. Wanakurecruit, wanakuingiza kwenye pool yao, and then kama kuna mechi maybe Jumamosi kuna mechi, message inaweza nikaipata Alhamis au Jumatano, will you be able to work katika mpira mechi kati ya hii na hii, kwa sababu wanajua una kazi zingine, sio ile. Ile ni mara moja kwa wiki au mara mbili, mara kulingana na timu ina mechi ngapi. Kwa hiyo uta reply yes or no, ndio unaweza kufanya nini, kwenda siku hiyo.
Kweli.
Ehe. Kwa hiyo unakuta masaa unayofanya ndio kama hivyo tumesema ni mpaka masaa 7 kulingana na muda gani wewe umeingia. Kuna wengine wanakwenda mapema zaidi
Na kwa rate ya nani wanaotoa 9 ni Everton.
Everton ya, na kwa sasa nafikiri inaweza ikawa imeongezeka kwa sababu muda ushakwenda tayari.
Kwa hela ya Tanzania maana yake kwa pale unaweza ukapata kama shilingi ngapi? Kama 100,000 hivi.
Ukisema kama 100,000 yani kwa siku nzima, inazidi kidogo. Inazidi kidogo kwa sababu unaweza ukapata hadi kwa Everton kama paundi 54 hivi na 5 mpaka na 6, manake ni imevuka 100,000 na kitu
Kama tuseme 150,000.
na 50 hivi, yes,
Ambao kwa Liverpool itashuka bila itakuwa 100,000 tuseme na 20.
na 20 30 hivi ya. Lakini sasa kuna malipo mengine haya, ni kwamba wenzetu kila siku unaofanya kazi wanakukauntia na pia siku ya likizo.
Yanakuwaje? Yaani kwa hapa uwanjani
Ehe, kwamba kuna the way wanavyo calculate wenyewe kwamba lazima uwe na likizo katika kazi yoyote na utakuwa paid
wanaicount kwa nini? Kwa siku, kama zikifika siku fulani wana
kwa masaa na kwa siku. Nafikiri siwezi kuwa siko deep sana the way wanavyo count, lakini mimi unaona tu kwamba hii tumekulipa kwa ajili payment ya likizo pia.
ambao sasa ikitoka ya likizo inakuwa kama kiasi gani?
Ni kidogo, japokuwa sio kila wiki inatoka, inatoka kwa kipindi fulani, yani sio kila wiki, either umeterminate kazi au unasema unataka kupumzika kidogo, then unalipwa ile hela kidogo.
Na labda tukirudi kwenye kazi sasa, ugumu umekuwa ni nini ambao labda umewahi kukutana nao, kwa sababu wewe unakaa getini, lakini naona unapokuwa unakwenda pale getini unakuwa na tiketi yako ile, ukiscan tu pale geti linafunguka unapita. Umewahi kukutana na ugumu upi tofauti na ile kuacha watu wanaendelea kupita kwa utaratibu wao?
Aha, sasa kwa ugumu nakumbuka ugumu nilipata Liverpool, ANFIELD. Ilikuwa ni mechi nadhani ilikuwa ni ya Roma na Liverpool, kitu kama hicho, Champions League. Yes, nafikiri hata mauaji kuna mtu aliweza kupata matatizo kwenye hiyo mechi. Watu walikuwa ni wengi sana, pressure ilikuwa kubwa sana, kubwa kuliko maelezo, kwa sababu sisi ni kuangalia kumonitor tu ile ticket umescan imeingia. Hiyo ndo kazi yangu imeishia hapo, sifanyi zaidi ya hapo. Lakini sasa unakuta naweza tukasema wajanja sijui hawa, no, wa Liverpool wenyewe ambao kule wa Liverpool wanaitwa kama ushasikia Wascouser. Wascouser ile ni the way wanavyoongea kile Kiingereza yani kama vile ndio wamepewa jina la hivyo Wascouser. Kwa hiyo sasa wale wakorofi fulani, kwa hiyo ana punch mmoja ana scan, lakini wanaingia kwa pamoja wawili.
Wewe unakuwa uko pale.
Niko kwa mbele na naona ile tukio zima, lakini mimi sina yale mamlaka ya kumshika huyu, sijui nifanya, mimi kwangu ni kuangalia tu tiketi, unless otherwise polisi waje waniulize yupi ambao labda ulimuona amevaa vipi, kakimbilia wapi, au ni spot kabisa ni ule pale, then wenyewe ndio wataendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo siku hiyo pressure ilikuwa ni kubwa sana.
Na ilitokana na nini?
Watu wengi walitaka kuangalia ile mechi,
Kwa maana yake kuna wale walioingia bure.
watu wengi, yes, afu hawana hela. Kwa hiyo ilibidi waingie kwa hata kwa fujo, na ndio maana mwisho wa siku ikatokea fujo kama zile. Ila polisi walijitahidi kucontrol hiyo pressure, ila hawakufanikiwa kwa asilimia zote, watu waliingia tu.
Na kwa nini unasema nyinyi hamruhusiwi kumkamata? Wewe ni steward.
Steward ambaye kazi yangu ndo kama hiyo tu kuangalia. Mimi sio kwamba nimepitia mafunzo ya upolisi nini, hapana. Sisi tunakuwa trained kusaidia ile tukio zima liendelee la uwanjani.
Kimaanisha kama hivyo kuorganize, wengine wana organize watu, wengine kama hivyo kuangalia tiketi zao ziko sawa, wameingia, wengine kuangalia nani anafanya fujo, lakini haendi kumshika, bali anamwambia polisi wapo pale uwanjani. Nafikiri mkiangaliaga mechi mnaona na polisi wanakuwepo pale uwanjani. Kwa hiyo wewe utakachofanya kama kuna nearby polisi unamwambia nafikiri kuna ule mtu analeta tatizo. Kwa hiyo polisi wataenda wataongea naye na hatimaye wataweza kumtoa.
Mtu anafanya vurugu, polisi wako mbali, nini kinafanyika?
Akifanya vurugu polisi wako mbali, wapo masupervisor ambao wenyewe wanakuwa wamevaa, wana radio zile ambazo moja kwa moja atawasiliana na chumba cha mawasiliano, ambapo chumba cha mawasiliano kitatoa tangazo direct pale pale, uwanja mzima utasikia. Nafikiri huwa mnasikiaga hata matangazo, attendance ya leo iko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo wale supervisor wana communicate direct na wale kwamba fulani fulani kuna sehemu fulani tukio jukwaa fulani limetokea. Kwa hiyo wata alert polisi, watasikia, wataenda direct pale.
Mechi inachezwa, shabiki karuka pale kwenye yale ubao wa matangazo, anakimbia kwenda kwenye pitch. Nimeona stewards pia wanaingia
Ya kuna wale steward ambao wanakaa uwanjani zaidi wenyewe ni kuprotect kile kitu. Kwa hiyo wanasaidizana na polisi, sio kwamba yeye atafanya ile shughuli ya kipolisi, ila atasaidizana na polisi kwa sababu polisi wanakuwa ni wachache of course. Sasa kuna hao steward ambao wenyewe wana deal na hizo fujo za uwanjani, at least wataenda watasaidiana na polisi, watawashika, watawatoa, then watawaachia polisi wenyewe watarudi kukaa pale uwanjani.
na wanakuwa na mafunzo maalum wale wa kule chini
Yes, kwa sababu kuna nani tofauti tofauti. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa na supervisor wao na wanafanyiwa mafunzo yao tofauti. Na before match kila group linakuwa na mtu wake, supervisor wake, ambao tunakuwa wanasema ni briefing time. Mtaambiwa leo kutakuwa tunategemea washabiki wako wangapi, leo tunategemea kuwa kuna tukio fulani litatokea. Kwa hiyo mnakuwa briefed kila kitu. Na wale ambao wanatakiwa kukaa kwenye uwanja wenyewe nafikiri wana mafunzo tena zaidi mengine tofauti na sisi ambao tunakuwa huko kwenye sehemu ya tiketi
yanahusiana na pumzi na kadhalika.
na vitu kama hivyo. Yes, mtaambiwa kwamba ikitokea hivi basi fanya hivi, mshike huyo mtu, mpeleke kwa polisi. Lakini sisi mafunzo yetu yanaishia tu pale. Kwa wakati mwingine hata hatukutani katika hayo mafunzo.
Huku polisi au walinzi, mtu akiingia uwanjani ukiukamata na kukong'ota kweli kweli, lakini huko naona mtu anashikwa vizuri, anatolewa. Labda ni kwa nini kama hawa wanaovunja sheria labda nyinyi hamwashughuliki?
Kwa sababu hata polisi una uwezo wa kubishana naye, kwa sababu ni haki yako ya msingi kwa kule ya kisheria kabisa, ni haki yako ya msingi, hatakiwi kuharass ikiwa kama utakubaliana nacho anachokiongea. Na mtu mwingine unakuta hukubaliani nacho, lakini still bado hafikii hatua ya kukuharasi. Kwa hiyo nafikiri ni kama sheria, na ndio maana kama steward ambaye mimi ni steward naangalia tu ticket niende nimshike yule mtu, anaweza akanishtaki pia. Nadhani kipindi cha nyuma walishatupa historia ilitokea, sijui ni uwanja upi sikumbuki, lakini England fujo ilitokea kama ile, na steward wakawa wameingia moja kwa moja kukamata watu na kufanyia hivyo, walishtakiwa. Ya walitupa history kama hiyo ili tuwe makini pia, hata mnapokuwa imetokea kitu kama hicho, ni vema uwasiliane na supervisor aweze kualert polisi waweze kufika, lakini sio sisi.
Mechi mbili nafikiri nimeshuhudia. Mara moja nimemwona mtu ANFIELD na mara moja nimemwona mtu Old Trafford. Wote walikuwa ni Wakenya. Watanzania imekuwa ni aghlab. Kwa nini Wakenya wanapata nafasi kwa wingi za kuwa stewards kwenye viwanja na Watanzania nafikiri wewe ndio nimebahatika kukuona. Nataka kujua, je, Watanzania wapo? Na kama wapo, kwa nini sisi Watanzania ni wachache?
Kiuhalisia mimi pale ANFIELD na Everton, japokuwa okay, labda hatuna bahati ya kukutana steward wote kwa wakati mmoja, lakini wengi ambao nimeona either ni wa Kenya, wa Nigeria. Kwa sababu hata mimi kupata hiyo nafasi ni Mkenya ndio aliniambia, bwana, ingia kwenye tovuti fulani, apply utapata hiyo kazi, na kweli nikapata. Is my friend ambaye anielekeza. Kwa hiyo Watanzania naweza kusema
Tupende shida.
pengine ujue kuna wale ambao wameenda kule, sisemei wale ambao wamekulia kule, wamesoma kule, wanafanya kazi kule, umeona. Sisi wa Tanzania kwanza huwa ni waoga sana wa kuongea lugha ya wenzetu. Sijui umenielewa. Na ile inahitaji mingle.
Penda Kiswahili.
Unawezekana walienda kwenye interview Wakaishia kwenye induction. Kwa sababu kwenye induction ukishakuwa interviewed wakakwambia okay, njoo siku fulani kwenye induction, ile induction is so simple. Mnaweza mkachukua siku nzima na hiyo siku utalipwa yote kulingana na masaa ambayo umekwenda, ila ni task zina tofauti tofauti. Mnawekwa kwenye group, mnaelekezwa klabu iko vipi, kila kitu, mtaonyeshwa sehemu zote za klabu, afu mtarudi sasa. Mtapewa vitu ambavyo maybe mnapewa vitu kama vile toys za watoto zile, lakini ni makubwa. Mnakutana na maelezo tu pale, construct daraja, construct tower, construct hichi. Mkisha construct mchore. Lakini wale wanaokuassess hawataki tu nyie mconstruct kile, bali je, unaongea nao vipi wale wenzako kwenye ile group? Je, kuna kitu umeparticipate kuambia kwamba labda pengine si tuweke hapa ili tuweze kupata tower zuri, tuweke hivi, yani ile communication baina yako na wale wenzako, je, ilikuwepo? Wengi wa Tanzania ataenda pale, itabidi ile teamwork, atakuwa anakaa tu anaona labda mimi nitakachokiongea hawa wazungu wanaweza wasinielewe, nimekosea labda, au hawawezi wakanielewa, au terminology gani niweke hapa ili waweze kunielewa.
Maana teamwork Ndio nimekosea.
Sasa wale wanaokuassess wanaangalia huyu wa kuongea, kuna point unazikosa pale. Mwisho wa siku utaenda na one to one interview pia, na pia nafikiri na pale kunaweza kuwa kuna shida pia. Ikiwa kama hamtoweza kuelewana na hautokuwa unaongea kile anachokwambia. Kwa hiyo wengi wanaogopa ogopa hivyo pengine.
Kwa hii inawezekana inatukosesha.
Na inawezekana wanafanya kazi zingine ngumu kuliko hata hizo. Ngumu. Ile ni kazi ambayo nafikiri very light.
Na ni kama leisure fulani, kama kusema unajifurahisha fulani.
Leisure, kwa sababu ni kujifurahisha, kwa sababu naweza nikakwambia kitu. Everton nimefanya na mzee mmoja wa kizungu. Yule mzee nilimuuliza kwa nini anafanya ile kazi. Na ameshakuwa mtu mzima, kwamba mbona unafanya wazee wenzako wamepulia, wamepumzika. Akasema mimi nafanya Everton kwa sababu naipenda Everton, na kwa sababu gani? Sina hela ya kuingia uwanjani kila wiki na ninahitaji kuangalia mechi live. Kwa hiyo mimi nikifanya kazi hapo maana nakuja kuangalia mechi. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kuwasha zile escalator tu. Wakati watu wanaingia anawasha zile escalator zinapandisha watu. Wakishapanda baada ya dakika 5 ngapi anazima, anakuja kuangalia mpira. Mpira ukaribia kuisha ndio anaenda anawasha tena.
Wakaribia kutoka
Kamaliza. Anaingiza hela, lakini pia anapata ile fursa aliyokuwa anaitaka ya kuangalia mpira wa yani timu yao ya Everton.
kuangalia mpira mechi za Everton.
Ndio.
Ya, labda mtazamaji, escalator ni zile ngazi za umeme zile. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Na kitu kingine labda ambacho ningeweza kusema, sisi huku tungekuwa labda na uwanja wa Simba, wa Yanga, wa Azam ambao upo nafikiri tungehitaji hao watu, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa the way ambavyo naona pengine watu wa Simba basi wangefanya Simba, watu wa Yanga basi ndio wangefanya Yanga. Mimi binafsi ni mshabiki wa Manchester United.
Sasa utakuwa unateseka sana.
Kuteseka siteseki, na tunaulizwa wakati wa training, kuna mshabiki wa Liverpool, kuna mshabiki wa Everton, kuna mshabiki wa Man U au wa timu yoyote ile Uingereza.
Wewe ulisema kama ni Manchester.
Sema mbele za watu mimi ni Manchester fan, watakwambia oh sorry, lakini hawatoweza kukunyima kazi yetu kwa sababu wewe ni shabiki wa Everton au ni shabiki wa Manchester.
Unataka uniaminishe kuna watu ni mashabiki wa Liverpool wanafanya kazi Everton au wa Everton wanafanya Liverpool?
Wengi sana ambao nimefanya nao. Manake unakuta 80% ya steward wa Everton ndio wale wale wa steward wa Liverpool.
Liverpool.
So hapa kuna washabiki wa Liverpool na kuna washabiki wa Everton. Na wanachokitaka labda kuna mwingine yeye anataka awe paid hiyo wiki ikifika alipwe. Yeye haangalii tena hicho nanili, japokuwa ana upenzi wa timu yake nyingine, ila sasa hutaki kuonyesha ile emotion yako wakati mechi zinaendelea, whether ni wa Liverpool, whether ni wa Everton, uko pale unaangalia mechi, Liverpool amefunga goli basi ukashangilia sana. Unatakiwa tu ushangilie taratibu taratibu.
Taratibu labda kama aje.
Ya unafurahi tu, kama kuna wakati wa kupongezana unapongezana. Sasa mimi ni wa Manchester United, obviously sitakuwa na furaha kila siku katika mechi za Liverpool.
Na kwa sababu unaona ukiachana na upinzani wa Everton na Liverpool ambao ni wa mji mmoja, watu wa Liverpool au watu wa Manchester hawataki kabisa hata kuwaona karibu yao. Sasa nilikuwa najiuliza wewe unapokuwa pale, imetokea nacheza labda Manchester United na Liverpool, yani unakuwa wapi, ofisini au unabaki na timu yako?
Nitaenda uwanjani kama kwenda kwenye kazi ili niweze kuangalia pia kupata fursa ya kuangalia mpira. Lakini sitoshangilia kwa sababu inaweza ikawa Danger kwangu pia. Inawezekana niko upande wa niko na Liverpool pale na ndio nimezoeana nao, labda niko nao uwanjani pale, wafanyakazi wenzangu au washabiki wengine, maana kuna washabiki tunawajua kila wiki wanakuja na mpaka mnazoeana, unajua huyu unamfahamu ehe.
Fulani.
Kwa hiyo ndio uko naye pale, goli wamefungwa ukashangilia, itakuwa tabu kwako. Kwa hiyo utafurahi tu moyoni moyoni.
Na unasikitika moyoni moyoni.
Kwa sababu nakumbuka mechi moja ilikuwa ni Chelsea na Liverpool. Sijui huyu mtu alikata tiketi kwa sababu ya sehemu aliyokuwepo ama hakujua mpira inaenda vipi. Huyu mshabiki ni Muhindi, alikuja na mwanae akakaa, alikuwa ni jukwaa la Chelsea. Wamekaa, mpira umeanza, Liverpool wakafunga goli la kwanza, ilikuwa ni goli zuri sana. Akaamka akashangilia katikati ya washabiki wa Chelsea.
No.
Sasa wale akashangaa, na yeye kuangalia nyuma akashangaa, akaona mbona hakuna anayeshangilia. Of course wakawa wanamwangalia. Nilifurahishwa na washabiki wa Chelsea, hawakuwa wakorofi, ila walikuwa ukiangalia sura zao zilikuwa zimefyumu.
Kwamba hawajafurahishwa.
Yes, polisi walikuja. So head of steward alienda pale akaongea na ule jamaa. Nilichosikia, nilikuwa pembeni yake, nilichosikia anachosema, anamwambia kama ni goli zuri kwa nini sishangilie? Akamwambia no, lakini umekaa kwenye jukwaa ambalo si sahihi, ikiwa kama ni hivyo. Of course polisi walimtoa nje na hakuangalia mechi tena.
Sio,
Nyumbani kwa sababu ya kuokoa madhara ambayo angeweza kuyapata.
mimi nilifikiri wangemtoa na kumtafutia sehemu nyingine ambayo upande wa Liverpool.
Ye kaingilia jukwaa la away. Vipi unaweza tena kumrudisha upande wa Liverpool? Tayari huyu mtu haeleweki. Kaingilia jukwaa la away, kashangilia akiwa away, goli limefungwa la Liverpool, kauliza sababu eti kwa nini angefunga goli zuri nishangilie? Tunategemea labda angeenda la Liverpool, Chelsea angefunga goli zuri, angeshangilia tena. Nini kingetokea? Liverpool wasingeweza kustahimili kama walivyostahimili, labda Chelsea wangempiga na angepata matatizo.
Kwa usalama wake
Usalama wake ni kumtoa na mwanaye wakaondoka.
hakurudi tena uwanjani.
Hakurudi tena uwanjani.
Na labda kituko gani kingine umewahi kukutana nacho kinatokea ukiwa pale unashuhudia?
Kwa kituko cha kwanza ndo hicho ambacho mimi nimekiona kwamba ni kituko, lakini kingine kilikuwa ni general, nafikiri washabiki wa PSG niliwafurahia sana, wanajua kushangilia.
Waliweza, ilikuwa wapi? ANFIELD.
Ilikuwa ni ANFIELD, ilikuwa ni Champions League nafikiri hiyo. Kiukweli walishangilia na waliweza hadi kuwafunika washabiki wa Liverpool.
Wakawazima Liverpool wakiwa ANFIELD.
Kiukweli kila steward yoyote alisema, hata aliyokuwa kwenye stand ambayo iko mbali zaidi ya wale jamaa wa PSG waliweza kusema na wakasema tulifurahishwa na zile ngoma.
Katika
Walipiga ngoma, lakini mwisho wa siku walivunja viti karibia vyote.
viti vya ANFIELD.
Viti vya ANFIELD vilivunjika, vile vya away, maana walisimama kwenye viti. Kawaida mechi za tini mipira kule wenzetu, watu wa away mara nyingi huwa hawakai chini. Wanasimama kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unaisha. Wenyewe ni kusimama tu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa hawana limitation ya kusimama. Wengine anasimama juu ya viti.
Ya viti.
Kwa hiyo wananesa kwenye vile viti, mwisho wa siku vilivunjika. Ila nilifurahishwa kwa sababu wale uongozi wa PSG haukuondoka. Baada ya mechi kuisha, washabiki wameondoka wote, wako nje, wenyewe walibaki, wakawa na watu wao, wakahesabu vile vitu vilivyokuwa na damage, na Liverpool na wenyewe wakahakikisha ni vingapi. Kwa hiyo huko nyuma manake walikwenda kunegotiate hawa PSG, walicompensate uharibifu wa vile viti.
Kwa maana ya kuonyesha ustaarabu.
Staarabu, kwa sababu wale ni washabiki wao, manake pressure ilizidi, polisi walitaka kuwazuia, lakini mwisho wa siku wakakubaliana kwamba waacheni, ni right yao kushangilia, waacheni, tutajua tutakavyofanya. Kwa hiyo mwisho wa siku uongozi wa PSG ulibaki mpaka mwisho, uliondoka too late baada ya kuangalia uharibifu uliotokea na kuahidi kucompensate, na hicho ndicho ambacho kilitokea, viti vikarudi kwa sawa.
Huu ndio utamu wa mambo ya mpira. Na sasa mimi swali langu la mwisho nitakuuliza, ungefikiri na sisi Tanzania hapa nyumbani, kwa mtu kama wewe umejifunza, umeona vile, tufanye nini? Kwa sababu hapa walinzi wanapiga watu, wanasukuma watu, mlinzi anakuwa mkali hata kuliko polisi. Labda nini kifanyike, hata kama Simba, Yanga, Azam na timu nyingine hizi bado hawajana viwanja au viwanja vyenye level ya hiyo ambayo wewe umefanya kazi, nini wafanye kabla hatujapata hivyo, mfano pale pale uwanja wa Taifa kama walinzi, ili kazi iweze kufanyika kama mnavyofanya nyie huko kitaalamu zaidi?
Mimi nadhani kuanzia process nilokueleza ya kuapply ile kazi, interview inavyofanyika mpaka training inavyofanyika, vyote hivi vinaonyesha kwamba tunahitaji mtu ambaye kichwani yuko vizuri, ana ustaarabu. Hatuhitaji mtu ambaye labda mentally haiko vizuri. Lakini pia training iwekwe zaidi, kwa sababu hata kule ANFIELD au Everton, japokuwa tulipata training mwanzoni wa kuingia, lakini kila baada ya muda tulikuwa tunafanya training. Na kitu ambacho labda nilisahau, taifa kama taifa la Uingereza lina, mimi niliingia pale nimefanywa tu training na Liverpool, lakini nilitakiwa kuna cheti nitakiwa niwe nacho pia,
Ambacho kinatokana na nini?
NVQ I think level 4 kitu kama hicho, ambacho chenyewe sasa wenyewe kama wenyewe taifa wanakuja kuwa train na kuwapa mtihani, ukipasi isweni watakuja kutumia hicho cheti chako. Yaani sasa ni shirikisho lile la mpira ama ni FA.
FA.
Ehe, kwa hiyo inahitaji steward wote wa undergo kile cheti, na kile cheti ukikipata maanake una uwezo wa kufanya kazi sehemu nyingi sana ambazo zina mkusanyiko wa watu, zinahitaji kuongea na watu, utafanya sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ile klabu inakulipia. Ikishafanya na wewe kazi labda wiki kadhaa inakulipia, unafanya ile training. Nakumbuka nilifanya kipindi cha World Cup, ndio nilikuwa nafanya ile training. Baada ya pale mnafanya mtihani ni group, mkishafanya mtihani mtasubiri sasa matokeo kuja kupewa vile vyeti. Of course ni kupasi, wote mtapasi kwa sababu mtafundisha. Sasa labda tukifanya utaratibu kama huo kwa nchi yetu, kwa kuna training maalum, hata tukaangalia wenzetu hizi training wanazifanyaje, na sisi tukawafanyia na tukawapa elimu kwamba wenyewe hawana mandate ya kupiga na kufanya na kuwafanyia vurugu vile watu, polisi ndio ana mandate hiyo, maybe inaweza ikananili, na pale atakapofanya vile ashtakiwe, kwa sababu hatuna viwanja vya klabu kama walivyosema, manake inabidi tumshtaki mtu direct, ila kwa wenzetu manake klabu ndio itashtakiwa na ndio italipa. Kwa hiyo labda klabu itakachokupunish wewe ni kukutoa kwenye kazi basi.
Okay, ni jambo zuri sana tumejifunza, na kitu ambacho mpenda mpira au mpenda michezo unapaswa ujifunze. Hapa Tanzania tunatumia kampuni za ulinzi ndio inaingia mkataba na uwanja kuja kulinda. Maana yake wanaokuja kulinda mara nyingi wanakuwa ni mabouncer. Maana yake ulinzi sisi kwetu ni mabouncer, lakini unaona wenzetu pamoja na kuwa kwenye level ya juu, mtu anakuja kusimamia watu. Maana unakuwa sasa sio ule ulinzi kama mlinzi anawazuia watu, ni yule anaangalia watu wanafanya nini, wanafanyaje. Ingawa kwa huku dokta lazima tukuite mlinzi. Kwa sababu lakini kule nafikiri steward ni kama msimamizi wa eneo lile. Si tena bouncer. Hata ukimwangalia dokta alivyo hana misuli ya kiSchwarzenegger ile. Ni yule mtu tu wa kawaida, lakini hapa wanachokiangalia ni ule uwezo wake wa kuweza kufanya mawasiliano na wale watu pale uwanjani, kuzungumza nao vizuri, kuwashawishi kabla ya kumfikia polisi. Kwa maana yake kama unaona daktari huyu ni qualified daktari yuko pale anafanya hiyo kazi, maana yake inawezekana kabisa kuna watu wanafanya kazi benki, kuna watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali.
Wako na wenyewe wakitoka kwenye kazi zao siku ya Jumamosi, Jumapili, kwa sababu kiingilio ni kikubwa sana cha mechi kuona ni kikubwa sana, so kila mtu anaweza aka-afford. Kwa hiyo ili tu uweze kuona mechi unajiandikisha tu pale. Kwa hiyo siku ambayo uko free nyumbani unasema naenda zangu kazini pale Everton, Liverpool, unafanya kazi hiyo wakati unaangalia mechi vizuri kabisa yani. Na kingine ambacho ninaweza nikaongezea ni kwamba ulivyosema kwamba huku wanaangalia body yako iko vipi ndio uweze kukabiliana na watu, lakini kule nimefanya kazi na wawili ambao ni vilema, walemavu kabisa wa mguu, na amefanya kazi ile, kwa sababu sio kazi ya physical harassment au nini, yenyewe ni kuangalia, na mwisho wa siku unaweza unapewa kinoti ambacho unaweza ukanoti ile incident ambayo imetokea, and then utakapoenda kurudisha vifaa ulivyokuwa umepewa una submit na ile note, wenyewe wanaifanyia kazi.
Walemavu.
Kwa sio kazi ya kumchukua mtu kumweka hapa kufanya hivi, no, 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 ni kumonitor tu, kuangalia nini kinachoendelea. Kama ni kibaya basi wewe unakiripoti.
Au unaweza kuruhusiwa kuzungumza naye pia.
Kuzungumza naye kama unaweza, bwana hicho bwana unachokifanya sio, kama vile kuja na bia katika majukwaa sio ruhusa, kwa unamwambia stop, usiende nayo hii bia, basi anakuelewa. Ehe.
Okay, asante sana. Unajua dokta, unapopata Mtanzania akafanya kitu ambacho Watanzania wengine hawajawahi kufanya, kwangu mimi wanaona ni mapinduzi, kwa maana ya siku moja watu wengine wataangalia interview na kujifunza kuleta mabadiliko katika nyanja ya soka na sisi, kwamba kumbe kwa sehemu nyingine hazitakiwi kutumiwa nguvu, sehemu nyingine inatakiwa ifanyike namna hii na vile, kwa sababu mara nyingi kama sisi tukisafiri, ukiwaambia au ukiwaandikia inakuwa ni vigumu sana. Pia wako wachache wanaamini na wengi sana hawaamini, lakini safari hii ninaamini kabisa wewe mtazamaji wa Global TV Online kuanzia hapa nyumbani Tanzania na kokote duniani utakuwa umefaidika kutokana na hiki, kumuona daktari akienda kusimamia mashabiki uwanjani na amekueleza sababu zote. Moja kwa moja ni mshukuru Dr. Majaliwa Mzungu kwa muda wako kufika hapa kujumuika na sisi kupata hii interview bomba kabisa kwa vitu hivi ambavyo tumejifunza, kwa sababu ingekuwa ni vigumu kumpata steward kutoka Uingereza, halafu tungemuuliza haya mambo na saa zingine angepiga ngenge hapa, ingekuwa shida kuelewa yote haya kuliko mtu kama wewe ambao umezungumza Kiswahili na watu wameelewa vizuri na experience yako wameisikia. Kwa hiyo watakuwa wamejifunza jambo. Kwako mtazamaji niseme tunakushukuru sana kwa kutufuatilia kupitia Global TV Online. Endelea kusubscribe na sisi tutakuwa tukikuletea habari mbalimbali kama hizi ambazo zenye mvuto na zenye msaada wa kujifunza mambo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Saleh Ally Jembe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.